Dozen Selection.
Katika safari yetu hii imekuwa ni safari ambayo haina mikunjo kunjo, haina breaks, yani haina vikwazo, kwa sababu tulichokuwa tunataka kufanya always tumetimiza kwa watu. Tumesaidia sana na bado tunaendelea kwa sababu ndio lengo. Tumejenga mashule mpaka Wizara ya Elimu tena wakatushika mkono, wakaona kwamba tunafanya kitu cha msingi, tukawa tuko nao. Last year pia tumetoa vifaa vya shuleni na hivi karibuni tutakwenda kukabidhi pia vile vile zawadi za mashule. Lakini msimu huu tumejipanga pia tofauti. Always huwa tunalenga sehemu tofauti tofauti za kusaidia, kwa sababu kutoa ni moyo, sio ufahari wala sio utajiri. Lakini shida tunaishi nazo, na sio sehemu ambayo tunakwenda kusaidia ni penye shida tu, hapana. Sehemu zingine ni kwenda kuencourage watu waweze kuona kwamba kuna uwezo wa kuwapa msaada watu wenye uhitaji kama sisi tunavyojitoa. Nataka niseme tena, huu sio ufahari, lakini ni kwa sababu tumeagizwa upendo. Msaada ni upendo, kumsaidia mwenzako, pengine anajiweza, lakini unaweza kumuonesha hata njia. Msaada hauwezi kuwa pesa tu. Kwa this year tumejipanga vizuri, tumeshirikiana na Detu Doris, na kauli mbiu yetu ni upendo wa zambarau, ambao ni watoto ambao hawajatimiza muda, wamezaliwa kabla ya muda, na tayari tumeshajipanga katika kukabidhi mahitaji yao. Lakini vile vile uwepo wenu katika siku ya event ya Nifuate utatuwezesha sisi kuweza kuwapa zaidi watu wenye uhitaji, kwa sababu tunahitaji nyinyi, tunawahitaji nyinyi. Sisi tunafanya kazi, mimi ni public figure, Samatta ni public figure vile vile, ni influencer, ni celebrity. Samatta ni mtu maarufu, ana watu wake, mimi pia na watu wangu. Lengo ni kurudisha kwa jamii kwa mapenzi yetu yote. Mmekuwa mkitusupport, mnatufurahia katika kazi zetu, kwa hivyo sisi tunalolifanya ni kurudisha tu upendo kwa jamii. So this year Samatta anakwenda kusaidia Kibiti. Sitaelezea kila kitu kwa sababu kuna hii meza kuna kila mtu ana jambo la kusema. Mimi this year nitakwenda kusaidia Kigoma.
Nyumbani.
Kigoma kuna vifaa tutapeleka huko. Lakini nyinyi mnaweza mkaparticipate katika kusaidia watu kwa kupitia viingilio vyenu kuja kuangalia mchezo ambao tutakuwa tunacheza kati ya mimi na Samatta, Team Kiba na Team Samatta. Hiyo tu ni moja ya burudani ambayo tumewaandalia watu, lakini kuja kwenu na kulipa kiingilio kwamba unahakikisha kwamba mimi nanunua hii ticket, lakini ni mchango wangu kwa ajili ya hao wenye uhitaji. Lakini sio hilo tu, kuna jezi. Safari hii jezi zimekuja mapema na zipo, zitauzwa kwa bei ya shilingi 40,000. Kama ukijua unanunua jezi 40,000, lakini ni mchango wako umeutoa kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. You must know that. Lazima mjue hilo. Kwa wale ambao watahitaji kwa jumla ndio tutawauzia shilingi 40,000. Huko mtaani wanaweza wakauzia 45,000, lakini ni biashara ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Ni mpango wa foundation. Sina mengi ya kusema, karibuni sana. Na vikosi kutaja sasa hivi ni mapema sana. Naona kuna upinzani umepamba moto, kuna wengine sijui mpaka wanazimiana. Sitaki kusema hayo, lakini kiukweli mchezo wa mpira una chachu kubwa sasa hivi this year. Kwa sababu nazipongeza kwanza timu zetu kubwa zote mbili, Zimefanya vizuri, zimetutoa kimasomaso, japokuwa mipango ya Mungu ndo ina mambo mengi. Lakini pia tuendelee kuwapongeza Yanga kwa sababu bado wako katika gurudumu, ila Simba pia wametutangaza vikubwa sana na bado wanaendelea kutangaza. Wamepambana kiume, naweza kusema hivyo. Mimi ni mwana sports. Wamepambana kiume na hawajatia aibu. Ni kweli. Hawajatia aibu kabisa. Wamepambana kiume na mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Matokeo tuliyopata ni Mungu aliyopanga, lakini yani haikuwa kinyonge yani. Japokuwa tumecheza na mabingwa. So la msingi ni kwamba burudani itakuwepo this year. Wachezaji wa kigeni watakuwepo na wachezaji wenyeji pia watakuwepo. Namaanisha international players ambao wametoka outside the country kuja kucheza hapa kwetu, lakini vile vile na wachezaji wetu wa nyumbani pia watakuwepo. So burudani ziko nyingi na sasa hivi tutaifanya kitofauti zaidi kama alivyosema Kindoki. Burudani zitakuwepo za mpira mpaka za nani. So you guys are welcome. Ningependa kumkaribisha dada Doris naye aseme kitu. Asanteni sana.
Sasa naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnatusaidia kufanya. Kwa sisi wanajamii, kazi yetu inabebwa na kazi yenu. Yaani bila nyie sisi hatuwezi kufikia kwa wananchi. Kwa naomba kwanza niwashukuru sana. Lakini kitu cha pili ningependa sana kumshukuru kakaangu Alikiba pamoja na kakaangu Samatta kwa kukubali kuungana nasi kwenye kuendelea kusaidia serikali yetu kupunguza vifo vya watoto wachanga, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Mnafahamu namna ambavyo tumekuwa tukipambana na swala la watoto njiti kwa miaka 8 sasa kama taasisi, na bado changamoto kubwa tulionayo ni elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya namna ya kuwalea hawa watoto, lakini pia kujua tu kwamba kwa nini watoto njiti wanatokea, inakuwaje, sababu ni zipi. Bado tuna changamoto kubwa sana ya uelewa juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na nafurahi sana kuwa hapa leo kwa sababu jana kulikuwa kuna uzinduzi wa ripoti ya watoto njiti kidunia. Nilikuwepo binafsi kushiriki kwenye uzinduzi huo, na sisi kama taasisi tumekuwa moja kati ya waandishi wa ripoti hiyo ya kidunia ambayo ilizinduliwa South Africa, Cape Town. Na kitu ambacho nimekifurahia ni kwamba wamejaribu kuangalia miaka 10 baada ya ile ripoti ya kwanza kutoka, nini kimefanyika, nchi zimefanya nini, je, namba ya watoto njiti imezidi kupanda? Lakini kwa jinsi ilivyo na kwa namba jinsi zilivyo, bado tuna changamoto kubwa sana ya watoto njiti. Na bado watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ni changamoto na wameendelea kuwa changamoto. Kwa maana ya kwamba miaka 10 iliyopita toka ripoti ile imezinduliwa ya kwanza, bado watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wamezidi kuongezeka, na takwimu zinasema kwa kila baada ya dakika 2 anazaliwa mtoto ambaye anakuja kabla ya muda. Yaani kila baada ya dakika 2 anazaliwa mtoto njiti, na kila baada ya sekunde 40 mtoto anayezaliwa kabla ya wakati anapoteza maisha. Kwa hiyo hapa tumekaa dakika ngapi? Unaweza ukaangalia katika kila dakika tuliokaa sekunde 40 kuna mtoto anayezaliwa kabla ya wakati Kigoma, kuna mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati Kibiti kashapoteza maisha. Lakini nguvu alionayo Alikiba na nguvu alionao Samatta na nguvu mlionao nyinyi waandishi wa habari itatusaidia sisi kuwasaidia wale watoto wanaopoteza maisha wasipoteze maisha kwa sababu tu ya kukosa ile huduma stahiki kwa wakati stahiki. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support kubwa ambayo kaka zangu wamekuwa tayari kutusaidia kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwenye haya maeneo mawili. Mkoa wa Pwani ni mkoa ambao bado una changamoto nyingi sana.